So, Dakta mtazamaji popote pale ulipo, karibu tena tuendelee na mdahalo wa wikendi iliyopita ambapo tulikuwa tunazungumzia masala ya mavazi. Tuanze na mchungaji, amesema nini Rashid?
Mchungaji amesema kauli nzito lakini ambayo itaka busara, kwamba anasema kitambo ilikuwa kwa kamisi, ilikuwa ni vazi ambalo kidogo linatumiwa na kina mama na ilikuwa lina stara. Lakini sasa hivi kwa mtazamo wake kwamba stara inapotea manake hamna kamisi.
Mchungaji hakusema uongo, amesema ukweli kabisa, kwa sababu unaona hata kitambo ilikuwa mama akivaa dera utamkuta kwamba mama huyu amevaa kamisi, na unajua dera ni kitambaa ambacho kiko wazi, yani kiko transparent. Sasa ukikivaa alafu usivae kama ni kamisi, utakuta kwamba uko makosa. Sasa unajua hizi dera nyingi zinazovaliwa siku hizi, hata ukienda Mombasa utakuta kwamba ni harusi ni dera, ni matanga ni dera, na wengine wanazivaa peke yake, yani anaivaa peke yake. Sasa kwa sababu iko peke yake, si rahisi, unaweza kuikuta labda uone kama rangi yake ni ya giza, lakini wakati unaposimama mbali kidogo inakuonyesha kabisa vile maumbile yako yako. Sasa huyu mchungaji alivyosema kwamba kuna watu ambao hawavai kamisi, ni kweli kamisi zapotea. Hasa hizi bikers zilipoingia, unakuta kwamba watu wengi waliacha kuvaa makamisi, wakawa akishavaa dera anavaa baika kama anataka, lakini si sana za kuvaliwa. Kwa hivyo huyu mchungaji ninamuunga mkono, na hata tuseme kwamba si mchungaji, tumuulize labda aliona wapi mambo kama haya. Wakutana na watu barabarani, kwa mfano amevaa dera. Mimi nitazungumzia mfano, nilikuwa nimeenda mahali juzi, mvua yanyesha, mama amesimama mahali ambapo amenyeshewa na mvua, hana nguo nyingine, na anatembea yuko comfortable kabisa, na anajua kwamba yuko tuputupu. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ukiangalia huwezi kujua kama tunaelekea wapi, kwamba mtu anafurahia kuonwa uchi wake, haoni shida yote anapoonekana uchi. Na tena napozungumzia hivi kwamba ni mama ambaye hana mume, ni mama ambaye ana mume wake. Kwa hivyo mchungaji amesema ule ukweli, ni vyema mwanamke unapovaa kama ni dera, jiangalie wewe mwenyewe. Dera yako iko transparent, ukiona kama iko hivyo, tafuta nguo ya ndani ile ambayo unajua kwamba ukivaa hukwazi mtu yote.
Hayo ilikuwa ni maneno ya mchungaji. Lakini wikendi iliyopita Sheikh hukuwa.
Ndio,
Kwa tunazungumza nguo za ndani ya nyumba na nguo za nje ya nyumba.
ndio.
Mtazamo wako, nguo za ndani ya nyumba zinapaswa ziweje?
Tukiachanganya yote kwa jumla moja, matatizo si kamisi, matatizo si dera, matatizo ni mpango wa mvaaji ampanga nini. Tuelewana? Katika dini haswa Uislamu, Mwenyezi Mungu yuwajisifu katika mambo na ihisani na wema aliyomfanyia mwanadamu ni kumteremshia stara ya kuvaa nguo. Limekwenda zoezi hili, limekwenda zoezi hili, mpaka tumekuwa tuna vipimo baina ya sisi wanadamu na wanyama. Ndovu ana kifua zaidi ya mimi, chui ana ukali zaidi ya mimi, lakini heshima yetu iko katika nguo. Simba ameitwa majina chungu nzima, mwisho ameitwa kingi, lakini yuenda tupu. Tuelewana vizuri? Tukapata katika hili kwamba nguo ndicho kitu cha kwanza cha heshima ya mwanadamu. Sasa hii mambo ya kupanga hii kamisi hii ni hivi, hii ni hivi, tulipokuwa katika kutakana, na nawapa mfano huu kabla hatujaja katika, tulipokuwa katika kutakana, kila mvaaji ajua ni kitu gani alichomvutia mwenziwe. Kwa sababu tabia hatukujuana hivyo, kila mmoja alibaranganyisha kati ya tabia hii akajifanya akajifanya, lakini vitu tulivyovitolea macho ni mapambo. Aliyevutiwa na jeans, aliyevutiwa na short skirt, aliyevutiwa na lolote. Haya ndiyo mambo yaliyomvutia, mathalan yakamtia katika kumpenda fulani, mpaka sasa amekuja nyumbani ni mke wake. Ikiwa wavijua kwamba vitu hivi ndivyo ulivyombabaishia mchumba wako mpaka akawa mumeo, leo wamvalia nani short skirt? Una na yupi mwingine umempanga? Pataka busara tu, hapataki uprofesa hapa. Tuelewana vizuri. Kwa hivi nguo zina utaratibu.
Lakini kuna hatari moja, Sheikh Juma Amir.
Naam,
Ikiwa kwa mfano alikuvalia hivyo vijisketi vifupi, Wewe ukampenda ukaenda kwenye nyumba, ana wasiwasi kwamba akiviacha labda wewe utatoka nje tena.
Ndio,
Kwa hiyo lazima aendelee navyo ili wewe ubakie pale pale.
ndio, ndio. Ana akili punguani,
Ndivyo
Nani sasa?
ana akili punguani. Ikiwa ataona kwamba yeye akibakia abakie kuwa na viskati na jinzi za kukaza kwa sababu mume wake asende kutafuta walivyo navyo. Ndivyo Rashid? Iko hivi baba, katika uvaaji sote twakubaliana, ziko nguo za wewe na mumeo, ziko nguo za wewe na mkeo, ziko nguo na wewe na wageni, ziko nguo na wewe na mamako na babako na mtu unayemheshimu. Makabati yana nguo zote hizo. Tuelewana vizuri. Kurudi watu kwamba enda vaa short, enda vaa ndio, mume wako abakia kukutaka, lakini na marafiki zake wako nyumbani nao wafanyeje? Rashid, nisaidie tu hapa tuvuke. Na marafiki zake wamekuja kula chakula na sisi leo, wamekuja kwa birthday ya mtoto wetu, wamekuja, wamekuja, wamekuja. Wewe umekata shauri, usimvulie mumeo viguo vifupi na vya kubana, kwa sababu sija akaangalia vingine. Na wewe na wageni wa mumeo, na wewe kule kazini unakokwenda, na wewe barabara unaoipita, nini watarajia? Sasa hapa ndio utakuta ni nguo peke yake zinazotufanya kumjua huyu busara haijambo na huyu imempotea.
Bi Msafwari. Unajua kuna watu wengine ambao wameweza kujaribu kusema sana kwamba mavazi yangu hayawezi eleza tabia yangu. Watu wengi wanakuambia kwamba usione navaa hivi ukadhani kwamba ati mimi sijielewi.
Yanaelewa.
inategemea, ni malezi.
Tena sikiza ya, tena mavazi yanaeleza sana, yanajieleza sana, maanake vile utakavovaa ndivyo inavyojieleza vile wewe ulivyo.
Watu wengi wanakuambia kwamba najielewa sana.
Na pia mtu anaweza kukuangalia kwamba, kwa mfano mimi kuna wakati niletewa msichana kwangu ataka kuolewa na mwanangu, akaniambia mama, mimi nimepata msichana nitakuletea nyumbani, nataka kumuoa. Siku hiyo mimi nilikuwa nimetoka church Sunday, nikija msichana amekuja. Sasa nikauliza huyu aliingia vipi na mume wangu akiwa hapa? Kwa sababu nilivyomkuta ameketi ni kama alikuwa ameketi uchi. Sasa nikamuuliza, kwani mami umeingiaje hapa na dadi akiwa hapa? Nimeingia. Nikamwambia my son, I'm sorry. Huyu mimi hata kama umempenda, hata ile siku anakuja kutambulishwa kwa wazazi anakuja nusu uchi. Akaniambia mami, unajua wewe hichi ndio kileo. Namwambia kileo wewe mwenyewe unaona kama hichi kileo chako ni sawa. Mimi sikio ni kileo. Alikuwa amepanga paka na date.
Sasa wewe
Harusi ilikuwa ni tarehe 19 ilivyokuwa imepangwa wakati wa Disemba. Kamwambia sawa, kama umepanga kila kitu kiko tayari, haya ni sawa. So tukakaa, akampeleka kwa shangazi yake. Alipofika shangazi akanipigia simu akaniambia, huyu msichana ulimuona? Nikamwambia mimi nilimuona, lakini nilipomwona siku ya kwanza nilimwambia. Sasa akamwambia, na mbona huyu amekuja nusu uchi kwangu? Sasa akaanza kuwa na wasiwasi, mama alisema, huyu amesema, wacha nikwambie hawakuoana, lakini aliyemoa alifanya harusi kubwa sana. Baada ya miezi 6 aliachwa. Sasa nataka kukwambia wakati mwingine unaweza kuangalia yani mavazi yani uyaone. Na wapenzi mnaonisikiza kwa ushamba wangu, kwa nini? Ikiwa kweli wewe unaona yale mavazi mafupi ndio utakwenda kwa baba ya mume wako, utakuwa umefeli interview.
Bi Msafwari,
Manake yule ni baba aliyekuzalia mume na mama. Lazima hawa wazazi wapatiwe heshima yake. Kama vile mchungaji alivyosema hapa kwamba haya mavazi ni ya kuangaliwa. Kuna mavazi ya kuja hapa tumekuja, kuna mavazi ya kwenda sokoni, kuna mavazi pia ya kwenda katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kuchukulia kwamba vazi lolote ni vazi la kubana, hilo ndilo vazi la kwenda katika nyumba ya Mungu. Lazima kwenye makabati kuna manguo ile ambayo unaweza kujua hii nitakwenda naye katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, hii nitakwenda naye sokoni, na hili vazi pia. Na hata sasa ukiangalia maofisi mengi sana anapoteza maadili ya mavazi, kwa sababu mavazi yanatakana avaliwe kwamba ukifika mahali unakuta kwamba okay, huyu ni mfanyikazi wa mahali hapa na amevaa ile kiheshima.
Kuna mtu anatuma ujumbe hapa anasema nataka mnisaidie kwa Sheikh Juma Amir na Bi Msafwari kwamba anasema hawa wake wanavaa mavazi mazuri tu ya kupendeza, lakini kama wanakwenda nje. Umeelewa?
Kwenda kutembea
Na kwenda kazini, na kwenda rusini, na kwenda wapi. Lakini tunapokuwa na wao sisi inakuwa kawaida, ni mazoea.
ni sawa, ni sawa, hata afadhali iwe kawaida mazoea ndani ya nyumba, lakini uelewe kwamba nguo unayovaa unapotoka ni nguo ya aina gani. Najua kuna waume wengi ambao wangependa kuona kwamba mama amemvalia vizuri, lakini acha nikwambie, wakati mwingine unaweza kushtukia kwamba huwezi kuvaa kwamba kwa mfano ni skirt, ni blouse, ni nini, na wewe uko jikoni wapika.
Kuna mambo mengi sana pale jikoni huwa yanatokezea. So jikoni mtu kuna mavazi ile ambayo jamani niko jikoni. Ukapika, ukishamaliza utakwenda koga, alafu uje ubadilishe nguo uketi pale kama na mume wako angetaka kukuangalia haya. Lakini sikuficha hata kwamba unaweza kuvaa nguo kama ambayo waenda nje kuanzia asubuhi. Maanake zile shughuli za nyumbani, kuanza kutandika kitanda, maanake nasema mwanamke ni kitanda, na kama umeolewa leo elewa kwamba kitanda mwanzo. Maanake kile kitanda mwanzo ndio kinachoangaliwa.
Kwa hiyo nasema kwa sababu Bi Msafwari anasema kwa sababu wana shughuli nyingi wasituvalie vizuri, wavae tu.
Wakati wa zile shughuli
Hatuko katika kuambia wasivae. Katika kila shughuli wavae. Nini? Niko na nani? Niko wapi? Tuna shughuli bedroom, tuna shughuli sitting room, tuna shughuli garden.
Lakini
Ni mitaa mbali mbali na kila sehemu ina nguo yake.
Sheikh, unajua kile unachokiona kizuri labda kwa mtu mwingine kwake si kizuri.
Ehe, vizuri. Kwa hivyo
Labda ungependa mtu avae nguo refu, lakini labda Rashid apenda miniskirt.
habari iliyokuja hapa, Bibi Msafwari amefafanua vizuri sana.
Unajua ni tofauti.
Kwanza tuna habari ya kwamba imelaumiwa siku hizi hakuna kamisi. Kumelaumiwa siku hizi ni dera kavu.
Kavu
Ina maana hii dera kavu nimeiona mimi na wewe tu, mwenye kuvaa hajui yaonesha nini. Ni kweli?
anajua vizuri sana.
Ni kweli. Ni kweli huyu mwenye short skirt ni mimi na wewe tu tumebabaika, yeye hajui ni sarakasi gani anafanya. Aulizwe kwa nini mume ushampata Rashid?
Lakini itakuwa Sheikh Juma Ahmed itakuwa si ni wanafiki sana, kwa sababu kama mavazi yale ya dera na short skirt ndio uliyapenda kule barabarani paka ukamleta ndani ya nyumba, lakini sasa ukiyaona wakasirika.
Ndio.
Unajua hata wewe utakuwa ni mtu haueleweki.
Lakini si masala ya kuka.
Kama ilo dera lilikufanya paka ukamwambia njoo nikuoe.
Ngoja Rashid, hapana Rashid, mimi nimeliona embe hili, nimelipenda kule nje, nimelipata, nimelila.
Lakini Rashid,
Sasa nifanyeje? Ndio mimi hizi nguo zilinivutia, tukafanya juu chini, ukawa nyumbani kwangu. Mbona wawavutia na wengine? Na wewe wajua nguo hizi?
Kwa hauna shida akivalia dera kama uko wewe na yeye peke yake.
hakuna shida
Nakwambia vizuri, kuna nguo za wewe na yeye, kuna nguo za wewe na watu wako, kuna nguo za wewe na mama mkwe ameingia, baba mkwe ameingia,
kabisa kabisa.
Ndio zipi hizo Bi Msafwari?
brothers wameingia, wageni wameingia.
Kwanza baba mkwe, wacha tu niwaambie mnaonisikiza. Yaani huyu ndio baba wa kuheshimiwa tena sana. Hata wale wanaofanya maharusi, watoto wangu wapenzi, ati wapigana busu na baba aliyekuzalia bwana, hey, my dad, unamgonga mgongo, shetani ashindwe.
Na cake.
Mwache hilo jambo, si vizuri.
Bi Msafwari.
Nyi mwafuata ya kizungu. We kitaita wewe ndio umshike father in law wamkumbatia hivi, nakwambia hata sijui utaambiwaje.
Hamshikani, hawashikani kwanza, hawashikani.
Basi nisaidie, haiwezekani
Anakukaribisha kwa familia.
Mtoto, mke wa mtoto wake ende akangiane na baba.
wamkaribu kwa kifua Rashid, lakini we
Ni mambo haya tuyaokota mitaani, lakini kusema kweli, nguo
tumeyaokota kweli mtaani.
Lakini
ndicho chombo cha
Shida iko wapi?
najua mnashangaza watu sana kwa sababu mtu anaamini kwamba baba yako atakane awe na fikra kama hizo.
fikra.
Nimekusalimia tu kama baba mkwe.
We nani Rashid, wajua kuna vitu vilivyotengenezwa na wazee tunasema kwamba vimepitwa na wakati, lakini havikupitwa na wakati.
Haya, Rashid, waishi dunia gani wewe? Rashid, wewe ndio mwanahabari, mwatuambia nyinyi raping za watoto na baba zao, mwatuambia nyinyi raping za watoto na walimu zao, mwatuambia nyinyi hatari ya wajomba majumbani.
Haya. Haya. Na uncle zao. Uncle zao.
Ni nyinyi wanahabari mwatuambia.
Kwa hiyo Sheikh Juma Amiri, mtu akakupa pambaja mke wa mwanao unaweza kuwa na fikra tofauti.
Inategemea mimi ni nani na mwingine ni nani, lakini kiheshima
Hata mi mwenyewe hapa nampa mkono, namheshimu kwa mbali, manake namheshimu, na si kwamba namsalimia kwa mbali kwa sababu namuogopa. Heshima yangu nasikia tu si roho kwamba si roho kama
Kwa hiyo roho yako pia ni dhaifu na una roho dhaifu Bi Msafwari.
kuna vyombo bwana, kuna vyombo.
ni dhaifu, ni wajua nikwambie Rashid, discipline ya generation yenu sio ile discipline tulizaliwa nayo sisi. Ile heshima tulikuwa nayo sisi tukiingia makanisani
Tutakuja kuendelea, tutakuja.
Huyu mtoto anayenipiga mimi makamama, kuna vitu mimi nafaa kupigana makamama na mamake tu, lakini
sio heshima ya watoto wa sasa. Na mamake.
Tushikilie hapo, tushikilie hapo hapo.
ikiwa vitandungadunga hivi na hivi na hivi
Na mamake na mamake.
Vitakuchanganya.
vitakuletea kwamba huyu mtoto hana adabu.
Tofauti. Haiwezekani kabisa. Na nimesema haiwezekani.
Juma lijalo inshallah.
Muache tabia mbaya. Kifua.